Gani mfuatiliaji wa Win Online TV, karibu kwenye chaneli yetu tuweze kusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kwa siku ya leo. Tuna taarifa nyingi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani na nje pia ya mipaka nyumbani. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe channel yetu, hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kusudi kila kukicha tuendelee kwa pamoja na usikose taarifa zetu mbalimbali mpya zitakazokuwa zinakujia hapa hapa Win Online TV. Okay, tukianza na taarifa mbalimbali za michezo hapa nyumbani, kuna tetezi nyingi sana za wachezaji ambao huenda msimu ujao tukawa hatuko nao, kwa maana ya kwamba vilabu vingine tayari vishaanza kugonga milango kwa hapa kwenye vilabu vya Tanzania kwa ajili ya kuhitaji huduma zao. Nikianza kwa upande wa Simba Sports Club, Lakred, huyu goalkeeper anahitajika sana huko Morocco na klabu ya wababe wa ligi ya Afrika Raja Casablanca, ingawa kwa upande wa Simba Sports Club bado hawajaweza kuzungumza chochote juu ya kuondoka kwa Lakred. Ukiachana pia na hiyo, kuna huyu Henock Inonga pia anahitajika huko huko, lakini ni klabu nyingine ya FAR Rabat ambayo pia iko Morocco, ingawa pia kwa Henock Inonga inaweza ikawa ngumu kutokana na kwamba masuala yake ya mkataba ni ya muda mrefu kwa ajili ya kutumikia Simba Sports Club. Hivyo labda hawa FAR Rabat wakija na mkataba mkubwa itaweza kuwasaidia kwa ajili ya kuinusuru sahihi ya beki huyo Henock Inonga. Mwingine pia kwa upande wa Simba Sports Club ambaye msimu ujao tunaweza tusiwepo naye ni Saido Ntibazonkiza. Saido kiukweli amekuwa na msimu ambao si mzuri sana, japokuwa kwa upande wangu naweza kusema pengine ni aina ya uchezaji au falsafa za mwalimu, kwa sababu Saido kama tunakumbuka msimu ulioisha alikuwa MVP, mfungaji bora kabisa wa ligi ya hapa Tanzania, nazungumzia NBC Premier League. Lakini kwa sasa hivi inaonekana mambo yameenda ndivyo sivyo, mashabiki wanamshambulia, mashabiki wanataka aondoke. Juzi kati hapa ameweza kuandika ujumbe wa kusema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, hivyo huenda Saido Ntibazonkiza tukawa hatuko naye kwa sababu pia mkataba wake uko ukingoni, lakini pia pressure mashabiki huenda ikamfanya afikirie haraka sana kuachana na klabu hiyo, kwa sababu pengine atajiona kwamba mchango wake hauthaminiki ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na jambo hilo kwa upande wa hapa Tanzania limekuwa ni jambo ambalo kiukweli sio zuri sana, kwa sababu mchezaji anapofanya vibaya mara nyingi tumekuwa tukimwattack na kwa namna moja ama nyingine inakuwa inamvunja moyo na kumfanya asiweze kufanya vizuri sana, kwa sababu pia kuna nyakati nzuri na pia kuna nyakati mbaya. Ukiachana na habari ya Saido Ntibazonkiza, pia tunaye Show Me The Way Shomari Kapombe. Huyu pia inasemekana kwamba huenda msimu ujao kwa Simba Sports Club ambayo inaongozwa na kocha Benchikha tukawa hatuko naye, kwa sababu pia falsafa za mwalimu ziko wazi, zinaonyesha kabisa kwamba huenda asiweze kuhudumu kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi msimu ujao, na pia mkataba wake na Simba Sports Club uko mwishoni, hivyo Shomari Kapombe anaweza asiwepo kwenye listi ya wachezaji wa Simba Sports Club kwenye msimu wa 2014 2015. Ukiachana hiyo, pia kuna habari ya Clatous Chama.
Yes, huyu jamaa vilabu vingi vimekuwa vikigonga milango kwa ajili ya kuhitaji huduma yake, ingawa Clatous Chama bado hajaweka wazi sana kwamba kama ataondoka Simba Sports Club ataelekea wapi, kwa sababu Simba anaipenda, ingawa sasa matokeo pia yanamkatisha tamaa, hivyo bado kwa upande pia wa Simba Sports Club hawajaweza kuzungumza, ingawa ofa kutoka nchi za West Africa zimeshaanza kuja mezani kwa ajili ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo. Ukiachana na hiyo, pia tuhamie kwa upande wa Young Africans. Inasemekana kwamba Aziz Ki, yes, huenda msimu ujao pia akawa hayuko na vijana wa Jangwani, kwa sababu vilabu vingi vimeweza kuona jitihada zake, juhudi zake, hivyo vilabu vingi vimeshaanza kugonga milango ya kuhitaji huduma ya jamaa huyu ambaye kikweli anacheza mpira unaofurahisha. Ingawa kwa upande wa Young Africans bado itakuwa ngumu kumruhusu mchezaji wao nyota kabisa ambaye ni tegemezi au anatumainiwa kwa sasa kwa ajili ya kuweza kuisaidia Young Africans ambayo ina ndoto kubwa kuweza kuzifikia ndoto hizo. Hata Azam Sports Club wameonyesha nia ya kuhitaji huduma ya Aziz Ki, ingawa hilo kwa Tanzania silioni sana kutokana na kwamba Young Africans wanahitaji kumtunza au kumhifadhi Aziz Ki unless vilabu vingine vikubwa kutoka mataifa ya huko West Africa yatakapokuja na pesa ndefu, ndipo Yanga wataamua, kwa sababu kikubwa ambacho kitakuwepo ni kwa ajili ya kuvunja mkataba kisha kuweza kukaa mezani na kuweza kumruhusu mchezaji kuondoka. Hivyo kwa upande wa Tanzania bado si rahisi sana kumruhusu mchezaji mwenye profaili kubwa kama yule kumuona anachezea klabu nyingine, kwa mfano labda vilabu vingine vya hapa Tanzania, lakini kwa vilabu vingine vya huko West Africa wana uwezo kwa sababu ya kuwa na uwezo wa kifedha, lakini pia mpira wao unavutia kwa sababu ya kwamba ni vilabu ambavyo vimejijenga kiuchumi. Yes, tukitoka na habari hiyo ya Aziz Ki, habari ya mwisho tunaenda kutamatisha na habari ya huko Uingereza. Beki wa Kibrazili Thiago Silva ametangaza rasmi kwamba ataondoka mwishoni mwa msimu huu. Taarifa za kuaminika zinasema kwamba beki huyo ilikuwa aondoke kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi Januari, ingawa mambo hayakwenda kama ilivyotarajiwa, na beki huyo alikataa kuondoka kwa sababu alihitaji kuiona Chelsea ambayo inafanya vizuri, hivyo akaamua kusitisha kuondoka kwake na akaamua kukaa na wachezaji kwa ajili ya kuweza kuwafundisha mbinu na kuweza kuwarithisha au hodari au umaridadi wa kuweza kuwa uwanjani na nje ya uwanja pia. Hivyo Thiago Silva kila kitu kimekamilika, ingawa bado hajatamka rasmi kwamba ataelekea wapi baada ya kuachana na Chelsea the Blues, japokuwa pia wanasema klabu yake ya zamani River Plate wako wananyemelea kuangalia nini kitatokea, na ikiwezekana wanaweza wakamsajili beki huyo mwenye umri wa miaka 39. Asante sana kwa wewe ambaye umefuatilia taarifa zetu za Win Online TV. Tunakuomba sana kama huja subscribe, hakikisha una subscribe ili kusudi usipitwe na taarifa kama hizi. Ni kushukuru tena na tena, nasema tukutane kipindi kijacho. Mimi sina la ziada, paka majaliwa, bye bye.